So leo nimekuja kwa heshima kulaunch awamu ya pili kwa maziwa ya hawa watoto wetu wa chekechea. Na tangu tuanzishe hii program mwaka uliopita, tumetoa maziwa zaidi packet 1.85 million packets. Unajua ukihesabu hiyo packets tumepatia watoto ni 1.85 million, na kila mwaka tunajua watoto wetu ni almost 40 million. Na sababu mimi kutoa maziwa kwa watoto ilikuwa ni moja ya ile promises niliwaambia nikiomba kura, na ndio hiyo ikawafanya mkanipigia kura. Nimekuja leo kufulfill, kuambia nyinyi yale niliwaambia ndio hii tunaona sasa kwa macho, ama hamuoni? So kama uko na kalamu, weka tikio. Na sababu ya hii ni mambo matatu, sio ile ya President Ruto, hii yangu sasa. Mambo matatu. Kwanza, watoto wakuwe retained kwa shule. Watoto sasa hawakosi shule kwa sababu wanajua nikienda shule Monday, Tuesday iko maziwa. Anapumzika, anajua nikipumzika the following day, Wednesday, Thursday iko maziwa. Kwa hivyo retention iko juu, hauoni watoto wakiepa shule. Pili, kwa hiyo mambo ya absenteeism, watoto kukosa kukuja kwa shule imeenda chini kila mahali Uasin Gishu, sijui hapa kwenu ni wapi, lakini kila mahali Uasin Gishu absenteeism sasa imekuwa kitu ingine ya zamani. Sasa watoto wanakuja shule in time. Alafu ingine, sababu ingine kuweka maziwa ya chekechea ni kwa sababu tunataka kuongeza enrollment, watoto waongezeke kwa shule. Na mimi nataka niamini kwamba tangu tulete maziwa kumekuwa na mabadiliko ama bado? Naongelesha na nyinyi wenye mlizaa watoto hawa, wamebadilika ama bado? Si kuna furaha kwa shule? Si watoto wameongezeka? Si enrollment imeenda juu? Hiyo ndio sababu ya mimi kuleta hii.